Mambo vipi mtazamaji wa kipindi cha Mtaani kutoka ZamaradiTV? Najua umenimisi, sasa Mtaani tumerudi tena na tuna matukio lukuki, na leo niko Buguruni Malapa. Huku bwana kuna mama ambaye nimemfuata. Huyu mama ana historia yake ambayo anataka kutuhadithia kidogo, lakini pia ana maombi yake kwa serikali ya awamu hii. Ameona sio mbaya akatuita Mtaani tuje tumsikilize ili iweze kumsaidia kukamilisha maombi yake hiyo na haja ya moyo wake ambayo yeye anaitamani siku nyingi itimie sana. Si mwingine ambaye nakuletea matukio ambayo yanatokea kwenye jamii yetu ni Sharifa Hamza, rafiki yako wa muda huu. Soke ZamaradiTV. Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani, kama nilivyosema awali, leo tuko na mama ambaye amehudumia jeshi takriban miaka 10 na ana mengi ya kutuambia, changamoto na vitu ambavyo yeye anakabiliana navyo sasa hivi. Anafahamika kama Mwanahamisi. Heshima yako mama.
Marahaba mama, habari za kazi?
Salama, sijui wewe.
Salama, namshukuru Mungu. Karibuni kwetu. Naam.
Mama, nataka kufahamu kwanza historia yako kidogo ya mpaka umeenda kujiunga jeshini, umejiunga jeshi katika kitengo gani na ilikuwa mwaka gani?
Mimi kwa historia yangu ya nyuma, maisha yangu, nimezaliwa mkoa wa Tabora mjini na nilisoma shule ya msingi Tabora Town School pale. Halafu nikamaliza la saba, lakini sikufaulu kuendelea sekondari. Bahati nzuri nikapata bahati ya kuajiriwa jeshini. Wakati huo nafasi zilitoka za jeshi na mimi nikabahatika, nikachukuliwa mpaka makao makuu ya jeshi. Tukagawanyishwa katika vikosi, mimi nikapelekwa kwanza, kikosi changu cha kwanza ni Navy pale Kigamboni. Sikukaa kwa muda mrefu, nikahamishwa, nikapelekwa Air Force Ngerengere. Nimekaa pale karibuni kwa miaka 9. Nilikuwa pale kama radar operator na ni mtambo ambao kwa kweli ni mkubwa, mgumu kuuendesha ule, lakini nashukuru Mungu nilifaulu masomo yake yale. Ila tatizo la rada ni kitu kimoja, inatakiwa ufanye kwa muda kama kwa miaka 2 uendelee na shughuli zingine, kwa sababu inatumia umeme mkubwa sana, ina athari zake. Lakini niliweza kuimudu, nikakaa pale mpaka wakati wa vita. Mimi nimeshiriki vita ya Idi Amini hiyo, nimefanya tukiwa pale pale Morogoro ndani ya mitambo yetu ya rada. Na tabu yenyewe kwamba ile ilikuwa mtu unatoka labda kwenda kula, mnapokezana na mwenzio, halafu unashinda mle ndani ya rada na kulala mle mle ndani ya rada.
Samahani mama, hapo hapo naomba nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kwamba nataka kujua vigezo vikubwa vya zamani mpaka mtu unamaliza darasa 7 tu unafanikiwa kujiunga kwenye jeshi. Ni vigezo gani vikubwa ambavyo walikuwa wanaviangalia? Na je, masomo yako yalichukua muda gani mpaka kukamilika?
Aha, siku za zamani kusema kweli kuingia jeshini ni rahisi sana kuliko sasa hivi. Manake kwanza kama wengine sisi la saba tulibahatika, hata wengine ambao hawakufika la saba walikuwa wanaingia jeshini. Sio vibaya kama nitatoa mfano, hata mkuu wetu sisi alikuwa sio mwenye kusoma, ambaye huyu alikuwa mkuu wetu wa majeshi, sasa hivi ni marehemu. Sasa kama hivi sasa hivi lazima uwe umepata elimu ya sekondari na nini. Lakini zamani uwezo tu, mnachukuliwa, mnapimwa afya. Kama afya yako iko fiti kabisa, basi vigezo hakuna vingi vya kutisha. Maana tulikuwa tunapimwa macho, Masikio, sijui afya ya mwili kwa ujumla. Na wataalamu wetu walikuwa ni Wachina. Na tupima pale tayari mshaonekana kamili, basi napangiwa kuanza depo. Na depo tulikuwa tunachukua miezi 6. Miezi 6 tumefanyia Kunduchi hapo, lakini makao makuu yetu ya kuanzia pale ilikuwa TMA pale Mgulani. Ndio tulipoanzia pale na mpaka tukamaliza, tukagawanyishwa vikosini kama ninavyokuambia. Mimi nikapata utaalamu huo nikachaguliwa, kwa sababu kulikuwa na kozi zingine mnachaguliwa au we mwenyewe unapenda unaamua. Kama mimi nilichaguliwa tu rada, sikuchagua mimi kwamba nataka rada. Kuna udereva, kuna hospitali kule madaktari nini, walikuwa wengine wanachagua, wengine wanachaguliwa tu na kikosi. Ndivyo ilivyokuwa hivyo katika utaalamu na nini, tulikuwa tunafanyiwa hivyo.
Mama, nataka uniambie kwa nini uliteuliwa wewe kusomea rada, ni vitu gani ambavyo walikuwa wanaviangalia jeshini mpaka wakakuona wewe unafaa kwenye rada, na utupe uzoefu wako kidogo wa kuitumikia hiyo rada kwa mtu ambaye hafahamu rada ni nini.
Mimi kwa kweli niliteuliwa. Tunaona wana vigezo vyao walivyoangalia, japo elimu yangu ndio hiyo, lakini nilikuwa na uwezo kwa sababu niliimudu na nikafaulu vizuri tu kozi. Sikuchagua rada, nilichaguliwa na kikosi. Na hasa kama wananchi ambao wanaisikia rada hawaielewi, hii rada ni mtambo ambao huwa unakamata, tuseme kwa Kiswahili niseme kama vile matokeo ya angani ambayo inashika. Inakamata, inapima matokeo, halafu inatuma habari katika chombo. Sasa hiki chombo kimekaa kama mfano TV niseme sasa hivi. TV ile, lakini rada tofauti na TV. TV maanake sasa hivi unaweza ukaona mtu yule nini, lakini rada ziko aina mbili. Kuna zingine za Kichina tulizosomea sisi zilikuwa zinatoa matokeo tu, hazionyeshi picha. Za Kirusi zipo ambazo zinatoa na picha zingine. Sasa kwa mfano kama labda nimekaa, kuna hicho chombo kimejengiwa nyumba yake maalum. Unakaa kule ndani katika mtambo, pana kitu wanaita screen hicho. Pale katika screen unakaa unaangalia sasa. Ukishaiwasha ile rada, umekwisha imekuwa on, unakaa pale katika screen, macho yako pale pale unaangalia. Basi ilikuwa inatokezea vitu ambavyo tulikuwa tunafundishwa kwamba ukiona kitu hiki ni ndege hii, ukiona hivi ni hivi. Tulikuwa tunafundisha. Sasa kama kwa mfano ndege, vilikuwa vinatokezea kama vieko fulani hivi. Sasa unajua kabisa hii ni ndege hii. Halafu kuna nani inapima umbali wa ile rada. Unaiangalia iko kilomita ngapi, iko labda upande gani pale. Sasa wewe kuna sehemu ambayo tulikuwa tunaita CP, yani kwa maana ya command post hapo. Pale sisi tulikuwa tunakaa tunatuma ripoti kule. Huwa tulikuwa tukivaa earphones za masikioni, halafu na mtambo ule pale una ripoti. Tulikuwa tunatumia Kiingereza kwa kweli. Unatuma pale CP, unamuita pale ule mtu wa CP, anakusikia, unamueleza kwamba kuna ndege huku. Iko sehemu fulani, umbali fulani. Anakuambia ripoti. Unaanza kuifuatilia, una ripoti. Kwa mfano naweza nikajaribu kidogo.
Sio mbaya.
Sasa ndio namwambia mtu wa CP, hello CP, there is a target here. Anakuambia okay, report. Unaanza sasa 01 022 031. Yani ndio nimekusha mwambia pale kwamba hii ndege ya kwanza iko umbali fulani na inaelekea mwelekeo fulani.
Yule mtu wa CP kule ananielewa. Anajua nimekushamwambia kuna ndege hiyo ya kwanza imeonekana na nini. Halafu hata kama ikipotea kwa muda, tuna namba hivyo hivyo tulikuwa tunatumia, naweza kumwambia 30001. Kashanielewa kwamba nimemwambia ile ndege ya kwanza imepotea kwa muda. Ikionekana na ripoti vile vile tena. Namuelekeza. Hivyo hivyo naendelea mpaka itakapopotea kabisa. Namuelekeza, anajua nimemwambia kwamba imepotea kabisa. Huu ndio ilikuwa mtindo wake huo. Una ripoti hivyo mpaka kama inaonekana ingine, unaendelea tena ni hivi mpaka mwisho wa zoezi la kuiona hiyo ndege. Unanyamaza, unatulia, unangojea kitu kingine tena kionekane. Hii ndio ilikuwa tunatumia namna hiyo. Ndio hivyo kidogo kwa kifupi utendaji wake. Lakini kwa kweli rada ni mtambo ambao unatumia umeme wa hali ya juu sana. Ndio maana unaniona hapa, hata hii miwani macho yangu mimi sasa hivi sioni vizuri kwa kweli. Ile inaharibu sana macho kwa sababu lile skrini linatumia umeme wa hali ya juu. Unatakiwa utumike kwa muda, sio kama vile sisi tulikuwa tuna rotate kwa sababu tulikuwa wachache. Lakini ilikuwa tunatumika tu sisi moja kwa moja. Na hasa wakati wa vita tumeumia sana kwa sababu tulikuwa vita yote sisi tuko kwenye mitambo tu.
Mtazamaji wa ZamaradiTV ambaye unajiunga sasa hivi, kipindi hewani ni Mtazamaji wa ZamaradiTV ambaye unajiunga sasa hivi, kipindi hewani ni Mtaani, na uko na mimi Sharifa Hamza, rafiki yako ambaye kila siku nakuletea matukio, mambo mengi yanayotokea kwenye jamii. Na leo tuko na mama. Huyu mama amehudumu jeshi na hapa ana mambo mengi ya kutuambia. Mambo hayo ndo tunayasikiliza. Na moja ambalo ametuambia ni yeye alihudumu kitengo cha rada. Mama, tunahitaji kujua ni ulihudumu kwa muda gani na sababu mpaka za kuacha ukasema sasa hapa inatosha, inabidi niendelee na mambo mengine.
Naam. Mimi nilitumika kwa miaka 10 na kama na mwezi mmoja hivi. Na sababu kuu ya kuacha ni kwamba kwa kweli kuna changamoto zilizonikuta katika utumishi. Lazima niziweke wazi. Mimi nilipata changamoto moja, watoto wa kike unajua tuna mitihani mingi humu katika maofisi yetu. Mimi nimefanya kazi sikupata kosa hata siku moja kazini kwangu, kwamba nimepewa adhabu labda nimekosea hivi hivi, kwa sababu hata faili langu liko makao makuu, wahusika wale wakuu ili naongea wanaweza wakaangalia. Lakini kilichonifanya mimi mpaka nikaamua kutaka kunani, kwanza mamangu alikuwa anaumwa umwa kila wakati, na mimi nilikuwa mbali huku mpaka nahamishiwa Tabora, mamangu ni mgonjwa tu. Na kuhamishiwa kule Tabora niliomba baada ya kupata changamoto pale Morogoro Air Force. Kulikuwa na OC wangu ambaye kwa kweli alinifanyia fitina sana, maana lazima niseme ukweli kilichonifanya mpaka nikaamua tu kuacha kabisa. Huyu baba ndio alikuwa mkuu wangu wa kombania yetu na ndio mkuu wetu wa hiyo mitambo ya rada pale katika kombania yangu. Lakini baba huyu alikuwa ametaka mahusiano na mimi, kusema kweli. Mimi nikawa nimemkatalia tu. Basi alifanya kuni ground tu, kila jina langu likipendekezwa kwamba nipewe cheo, yeye alikuwa analifuta jina langu bila sababu zozote. Kwa sababu kama ninavyokueleza, mimi sikupata kosa lolote kazini kwamba labda nilikuwa na tabia mbaya nimeifanya jeshini kule, ameona bora huyu mama tu hata asipewe cheo wala nini. Nasema na Mungu anaona. Huyu baba alining'ang'ania sana, nikakataa. Nilivyokataa mimi mpaka nikawa nimekosa raha, kwa sababu kila intake inayokuja kupandikizwa nani, yani kupandishwa vyeo, mimi nawekwa pembeni. Nikaona kwa nini mimi naumia, rada inaniumiza na nini, na nafanya kazi kwa bidii. Sijawahi kutoroka kazini hata siku moja, labda nimekuwa likizo tu.
Sasa kwa nini mimi kila jina langu likipendekezwa yeye ananiangusha mimi? Maana sitaki kumtaja jina, lakini hata wale niliokuwa nao kama wahai watapata bahati kusikia kipindi wanajua kwamba huyu mwana leo anaongea kweli. Nilikataa kabisa uhusiano naye yule baba, mpaka nikaenda kwa marehemu afande wetu mmoja akiitwa Baruti. Sasa hivi ni marehemu. Alishika usio pale kwa muda, akaniita ye mwenyewe yule usio. Wewe Mwanahamisi, kuna tatizo gani wewe na huyu mkuu wako wa kombania? Nikaambia afande, mimi simuelewi kwa kweli, lakini nasikitika kwamba mimi sielewi jina langu kama unavyouliza kwamba kila likipendekezwa mimi nipate cheo ananiangusha. Lakini nahisi ni kwamba haya matatizo anayataka kwangu mimi nimemkatalia. Ndio hicho kitu kikubwa hasa afande kilicho mimi na yeye. Nikamwambia afande, mimi naomba kuacha jeshi. Naomba kuacha jeshi. Akaniambia hapana mwana, sikukubali kuacha jeshi kwa sababu tunakuona sisi wengine huna tatizo kazini. Kwa nini unaacha na wewe mkataba wako bado miaka yako 10 ufanye? Nikamwambia hapana afande, siwezi kukaa naumia mimi wenzangu tulioingia nao wanapanda vyeo tu, mimi nakuwa kama vile na tatizo fulani kazini. Kwa kweli inaniumiza, naumia. Nimetumika mimi hapa kwenye vita mpaka vita tumemaliza.
Zilikuwa ni vita gani hizo?
Vita ya Idi Amini
Ilikuwa mwaka gani kwa unavyokumbuka?
88, 84, 84 au nimesahau kidogo jamani, akili zinakuwa za kumbukumbu ndogo, lakini na imani nikisema vita Idi Amini wengi wanaelewa. Nimeshiriki hiyo vita, tukapata na zawadi ya medali zetu na nini, vitu vingi vimepotea, ningekuonyesha hapa mama. Nimepata zawadi na mimi kwa tulioshiriki vita. Sasa huyu afande huyu akaniombea uhamisho, huyu marehemu Mzee Baruti. Akanipeleka kikosi cha rada Tabora pale. Kiko Tabora mjini kule wanaita Uyui. Nikaenda mimi nikapelekwa kule. Kwa kweli nashukuru Mungu nimefika kule, nimepokelewa vizuri na yule mkuu wangu. Nikakaa kwa muda tu kidogo, kwa kweli nikapandishwa cheo. Nikapewa cheo mimi nikawa koplo. Ambapo huku nimetoka nimefanya miaka 6 hajanipa hata tepe moja wala nini. Lakini kule nikalelewa vizuri na yule mkuu wangu, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kama kawaida, sikuharibu kazi. Nikaendelea vizuri mpaka baadaye sasa mamangu nilipokuwa naumwa zaidi na nini na nini tena, nikaambia mimi nashindwa kuendelea, bora tu nipumzike nikamwangalie mama yangu. Na mimi vile vile maradhi yakanishika, nafikiri sababu ya rada haya macho haya mwanangu. Nimekwisha kwenda Muhimbili, nini, nimechomwa misindano nini, matatizo ya umeme ule wa kwenye rada. Kwa hiyo sikuweza kuendelea kwa kweli, nikawa nimeacha, nikaachishwa vizuri tu, sina kosa lolote wala nini. Lakini kwa malipo niliyolipwa kama ndio manufaa yangu, sikuridhika nayo, japo ndio hela ya zamani hiyo, lakini nililipwa pesa ndogo sana. Hela ndogo sana, haikuistahili kwa sababu tulikuwa na vile vitu wanavyosema trades zile, kama labda daktari ana daraja lake la kulipwa, labda dereva ana daraja lake la kulipwa. Sasa sisi watu wa rada tulikuwa katika upande wa nani, tuseme X. Trade yetu ilikuwa ni X, ambayo ni daraja ya pili kutoka mafundi ndege, malipo yetu, japo hela ya zamani hiyo. Sasa mimi kwa kutokana na ile daraja yangu, hela niliyolipwa haifai kabisa kulipwa, walinipunja sana. Walinipunja sana mimi, nikaenda kulalamika Ikulu pale tulikuwa tunakwenda wanajeshi wastaafu ambao wana matatizo yao wanaenda. Kulikuwa na mpambe wake na marehemu Mzee Nyerere anaitwa Bwana Makwaia, na yeye amekuwa marehemu huyo. Huyu nilikwenda kumuona pamoja na wanajeshi wenzangu, kila mtu anajieleza kivyake.
Na mimi nikamweleza kwamba mheshimiwa, mimi nimefanya rada mpaka sasa nimeondoka kazini, lakini malipo niliyolipwa hayakustahili na ujuzi wangu. Kwa kweli nasikitika sana. Akaniambia, mama, ngojea nimuone mheshimiwa, yani marehemu Mzee Nyerere. Yule marehemu Makwaia akaenda akamuona marehemu mzee. Alipomuona akamueleza kuna mama mmoja alikuwa jeshini, huyu anaitwa Mwanahamisi Musa, lakini kaja pale na malalamiko yake kwamba yeye hela aliyolipwa haikutosha kwa ujuzi wake na nini. Marehemu Mzee Nyerere mwenyewe alitoa amri huko kumwambia Mzee Makwaia. Hakuniita mimi marehemu Mzee Nyerere, alimuita Makwaia huyu akamueleza kwamba huyu mama mfanyieni mpango ajengewe nyumba kama faida yake kidogo, mtambo aliofanyia kazi ni mkubwa sana, ajengewe nyumba, halafu mumpe mkopo kwenye mfuko wangu ule unaitwa Mwalimu Nyerere Trust Fund ule. Alikuwa na mfuko wake Mwalimu Nyerere. Kina Mzee Butiku kama wahai wanaweza kukumbuka, nilikwenda onana nao kule na makarani wake pale, kina Mama Hamisi sijui wahai hata sikumbuki. Basi kweli mimi nilipewa huo mkopo kwa Mwalimu Nyerere 50,000 kwa wakati huo, halafu na barua zile za kwenda ustawi wa jamii ili mimi nikashughulikiwe nijengewe hiyo nyumba. Kweli kwa Mwalimu Nyerere ule mfuko wake sikucheleweshewa, nikapewa 50,000 na hata ile karatasi ambazo walizotolea huo mkopo ninazo, na hizo barua ambazo ndio nilipeleka mpaka Ikulu kule nikazipeleka ninazo. Wakati huo wakiwepo wazee fulani anaitwa Mzee Bwizilili mmoja namkumbuka kama yuhai, halafu na akina nani huyu Fyataga namkumbuka, walikuwa pale ambao ndio walikuwa wananishughulikia kwa muda huo. Basi iliamrishwa kwamba mimi nijengewe nyumba mpaka nikapatiwa kiwanja kule Tabora, sehemu inaitwa Kwihara, niende nikajengewe nyumba. Lakini ilipokuwa ile zoezi linaendelea, nilifanyiwa kama nani na watu wengine hawakutekeleza, wakatoa maelezo kwamba mimi nijengewe nyumba ya miti. Hivi kweli kuniboreshea maisha? Mheshimiwa Nyerere anasema mjengeni nyumba ya mama, watu wengine wanaamua kwamba mjengeni nyumba ya miti. Nyumba ya miti kweli mimi naweza kuishi? Hata hapo banda letu la kwetu sikuwa nakaa kwenye nyumba ya miti. Basi sasa mimi nikawa nimelalamika, lakini wapi, Tabora kule kiwanja kikawa kimeandaliwa. Alikuwepo afisa yule ustawi wa jamii akanisaidia mambo yaende vizuri, lakini ikaenda shoshoro shoshoro, mara hivi mara hivi, mpaka ile nyumba ikawa haikueleweka kujengewa. Mimi nikawa nimefuatilia, alivyoondoka Mzee Nyerere akaja marehemu Mzee Mwinyi, sikupata hati ya kuonana naye, nilishia kuandikiwa tu pale kwenye kitabu cha wageni. Kutoka Mzee Mwinyi akaja huyu Mzee Mkapa, Mkapa sikuonana naye. Nikakutanishwa tena na Mzee Kikwete, sikufanikiwa kuonana naye wala kunisaidia chochote, mpaka ikaja awamu hii ya tano nikajaribu kulalamika vile vile, barua zikawa zinaambiwa tu kwamba mama zipo, ngojea utaitwa. Nitaitwa kwani mmeniweka kwenye waiting list hapa kwamba zamu yangu ikifika ndio mnaniita? Hawakunijibu. Hivi ninavyokuzungumza, kama tunakwenda mimi na wewe pale Ikulu, watakwambia barua zangu ziko kule, lakini sijui kama zimetupwa wapi wala hata kufanyiwa kazi. Mpaka Mzee Magufuli amefariki sikumuona. Nilishia hewani tu. Sasa ndio mimi nikaja nikakutana na huyu Mheshimiwa Makonda. Alifanya mkutano na wananchi pale Pugu Kona pale. Na mimi nilipata bahati nikakutana naye. Nikatoa malalamiko yangu pale mbele ya wakuu wangu wengine wa jeshi walikuwepo pale. Basi nikamuelezea jinsi ilivyokuwa. Huyu Mheshimiwa Makonda ndo bado mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Akasema kwamba mama, mimi nitakujengea mwenyewe nyumba hiyo ya vyumba vitatu. Akatoa ahadi mbele ya watu wote waliokuwa pale, sio kama niliomba nani mimi mwenyewe si nini ni akatoa mwenyewe akaniambia, mama, tafuta kiwanja, au kama kuna ndugu yako ana kiwanja mimi nikujengee. Bahati mbaya sikuwa na ndugu yangu mwenye kiwanja, ila nikamuomba mimi, nikaambia kama inawezekana basi nipatie kiwanja ardhi ambako wanaita Pemba Mnazi, lakini niliambiwa nilipie shilingi 1,080,000, yani nilipe nusu ya ile nani thamani ya kiwanja, kwa sababu ilikuwa ni 3,060,000 hivi gharama yake
Alikwambia nani sasa hapo?
ardhi kule, ili nipate cho kiwanja. Lakini huyu aliyekuwa mkuu wa ardhi wakati huo nani huyu Lukuvi, alinipunguzia akanambia malizia 1,800,000. Nikamwambia mimi hela sina jamani, hela sina. Nikashindwa, nikamwambia basi kanionyesheni kwanza hicho kiwanja nikione, halafu nikipata mtoto akiniletea kama itapatikana nikamalize. Wakakataa, oh, hatuwezi kukupeleka kabla hujalipa. Mpaka hivi leo hawakunipeleka, wakakataa kile kiwanja kunielekeza. Nikawa mimi nimekaa, huyu Mheshimiwa Makonda akaondoka baada ya kuwa aligombea huku bunge Kigamboni, alivyoshindwa pale tena akaacha huku kwa mkoa. Alipoondoka basi tena na mimi na lile zoezi likawa limesimama, kwa sababu sijakutana naye. Labda ningemuomba tena yeye, kwa kuwa alitoa ahadi mwenyewe kwamba mimi nakujengea mama, labda angepata imani angenijengea, kwa sababu yeye ndio aliahidi kabisa. Na kwa kweli kazi hii ni ngumu jamani, ya rada imeniumiza sana, imeniumiza sana. Naomba mimi, naomba kwa mama huyu Samia Suluhu Hassan anihurumie na mimi dada yake, maana mimi na umri mkubwa kidogo kwake yeye kwa kweli. Anihurumie na mimi nimetumikia umma, nimefanya kazi nzito sana. Sasa kwa kuwa huyu Mheshimiwa Makonda hakuwahi kutimiza, basi naomba hata mama yeye anihurumie, nimuone, wanisaidie na mimi nipate kumbukumbu yangu ya utumishi wangu. Maana marehemu Mzee Nyerere hakuwahi kunifanyia, kwa sababu nilikwenda nyumbani kwake pale Msasani. Siku anakuja kutoka kwao Musoma, huko sijui ni Musoma, ndio anakuja kwenda kwenye matibabu. Nikaambiwa mama, mzee amekuja lakini anaumwa, kwa hiyo ngojea akijaliwa kurudi. Mimi nilikuwa naingia kwa Mzee Nyerere kwa kweli bila pingamizi. Huyu mwanangu huyu nimekwenda naye ana kumbukumbu huyu, tumekula mpaka chakula kwa Mzee Nyerere pale. Nilikuwa mimi naingia, mzee alivyokuwa hana hiana yule Mzee Nyerere. Nimeingia kwake. Basi nikasema sawa, mimi nitangojea arudi. Mungu hakupenda yule mzee, amerudi amefariki. Sikupata bahati tena kumwona marehemu Mzee Nyerere, kumwambia mzee, hii nani yangu sijafanyiwa. Nafikiri angerudi hai ningefanikisha labda. Lakini naomba serikali inihurumie mimi, hasa Mama Samia asikie kilio changu, na mimi nimefanya sana nchi hii.
Pole, lakini pia naongera kutokana na changamoto ulizokutana nazo. Nilikuwa natamani kufahamu changamoto kubwa ambayo ilikuwa unakutana nayo mpaka unashindwa kukutana na hayati Julius Nyerere ambaye ndo alikuwa rais wa kipindi kile. Lakini pia nilikuwa nataka kujua, je, hakuna kielelezo chochote ambacho wewe mwenyewe binafsi unacho? Kwa sababu haya ni mambo yalikuwa yanaenda kiserikali na kisheria. Ina maana kama rais alikuwa anatoa tamko huyu mama ajengewe nyumba, kuna vielelezo vyovyote ambavyo ulikuwa navyo, endapo labda hata leo hata ukimuonyesha mama yetu Mama Samia, au labda ulifanikiwa kumuonyesha Makonda ambaye ndo alikuwa rais, alikuwa sorry, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kipindi hiko.
Mkuu wa mkoa.
Je, hivyo vielelezo unavyo?
Ninavyo bila shaka. Ninavyo, Makonda aliviona, na ndio maana mpaka akatoa na msisitizo kwamba mimi Nipewe tu, nitafute tu kiwanja basi aanze kunijengea, kwa sababu hata hizo za kutolewa huko nani Ikulu nini ninazo, naweza kumuonyesha Mama Samia kwa uthibitisho, havina shaka, ninavyo kabisa ambavyo viliidhinishwa kule, na hata huko kwenye mfuko wa marehemu Mzee Nyerere ninavyo. Nilivyopewa hata huo mkopo 50,000 kule ninavyo vyote, japo vingine nimeibiwa. Tuliwahi kuingiliwa nyumbani, tumetoka, basi niliibiwa baadhi ya nani kama vile vya mafunzo ya awali ninavyo, vile vya rada ninavyo vingine, barua zile zilizokuwa kinijibu kina mzee Bwizirili kina nani ninazo, wanaweza akazichukua wavione, ninavyo. Aleko
Baada ya hapo tunakuja sasa kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hiko, Mheshimiwa Makonda, baada ya kumhadithia na kumwelezea historia yako kwamba nilitakiwa kujengewa nyumba na hayati Julius Kambarage Nyerere lakini ilishindikana. Yeye baada ya kukuambia kwamba mama, basi mimi nitakujengea, ni nini ambacho alikupatia ili pia kinaweza kukusaidia? Kwa sababu yeye si aliahidi, labda kuna maelezo ya makaratasi yoyote au alikuahidi tu?
Kuna barua zipo ambazo nilichukua pale ofisi ya mkuu wa mkoa ili niwe na kumbukumbu, hata nikielezea kama hivyo ukiniambia hebu nionyeshe, nitakuonyesha ninavyo. Nilichukua pale kwa Makonda, bado mkuu wa mkoa, ninavyo ambavyo nilichukua kabisa, na hata hiyo namba hicho kiwanja nilichopewa huko ninacho, kikumbukumbu chake kiliandikwa pale pale na watu wa pale pale ofisini kwa Makonda zamani, ninavyo. Baadhi ndio vimechakaa kusema kweli. Maana we sio mchezo, tangu 85 mpaka leo vyeti vingine natembea navyo tu, natembea navyo tu, vingine mpaka vimepotea.
Mama, nataka nifahamu kama vielelezo vyote unavyo ambavyo baada ya kushindikana kujengewa nyumba na hayati Julius Nyerere ulienda kwa Makonda, na Makonda na yeye alikupatia, alikuahidi na alikupatia vielelezo.
Na yeye akaahidi.
Nataka kufahamu changamoto ya kuto wewe kujengewa nyumba hali ya kuwa vielelezo unavyo ni nini?
Sasa mimi nataka kukwambia ni kwamba mimi nasema kweli, maana msema kweli mpenzi wa Mungu, japo nitaeleweka vibaya. Unajua kuna tatizo, mimi nasema ukweli wa Mungu. Nchi hii kuna husda zingine watu wanazifanya kwa makusudi kabisa, hapendi mtu mwenzie apate. Mimi nimeidhinishwa na yule mzee, wala sikupanda ngazi kwenda kumuomba, ni Mwenyezi Mungu yule baba, Mungu amrehemu, kwa mapenzi yake na kazi niliyoifanya mimi na mwanamke mimi nimeumia kwenye mtambo ule, alitoa mwenyewe kauli, huyu mama mfanyieni hivi hivi. Je, angetoa amri marehemu Mzee Nyerere, mama huyu mpigeni risasi, mimi leo ningekuwa hai? Pigeni huyu mama risasi asionekane duniani. Nafikiri saizi mimi ni marehemu. Lakini kwa kuwa nimefanyiwa kitu kizuri, kuna watu wamenifanyia husuda mpaka leo hii mimi nazunguka tuna kile kitu sikukipata. Sasa huyu mzee Makonda mimi sijawahi kurudi tena kumwambia, mheshimiwa, uliwahi kunitamkia hiki kitu, unakumbuka mwenyewe, tuko pale sehemu fulani, eh? Na hata siku hiyo ya mkutano mimi nimeondoka, wakuu wangu wa jeshi walinitafuta pale, mimi nilikuwa nimeshaondoka. Wakasema huyu mama alikuwa mwanajeshi, alikuwa anaongea hapa, yuko wapi? Ili nia yao wanichukue mimi nikapate nani kutoa maelezo vizuri zaidi huko nani headquarter ya jeshi. Lakini wakawaambia huyu mama kaishaondoka, maana alikuwa analia hapo. Ameondoka analia, akasema tulikuwa tunamtaka hizi habari zake
Na wewe baada ya kusikia kwamba uliuliziwa, ulirudi tena
kwa Mheshimiwa Makonda.
kwa wanajeshi wenzio baada ya kutakiwa sasa kwenda headquarter?
Mimi kule sikurudi kwa sababu wao sio walionipa kile kitu. Unanielewa mama? Wao hawakunipa kile kitu kwa sababu mimi pakurudi ni hapa hapa kwa hawa waliotamka hizi kauli, ikiwa marehemu Mzee Nyerere ofisini kwake Ikulu na huyu Makonda. Lakini sasa sijapata bahati, Makonda akatoka huo ukuu wa mkoa kawa sijui nani nani wa CCM, Huko kazunguka huko mpaka leo kabadilishwa tena, sijapata bahati ya kukutana naye. Na kama angeniruhusu mimi ningerudi kumkumbusha mheshimiwa, unakumbuka hii kitu ulinitamkia mwenyewe kwamba utanijengea nyumba ya vyumba vitatu? Naomba mheshimiwa basi nisaidie, wewe ulisema kwa niaba ya Mzee Nyerere utanijengea. Lakini sijarudi na sijui kama itafaa kumrudia Makonda.
Mama, unafahamu kama sasa hivi Mheshimiwa Makonda ni mkuu wa mkoa wa Arusha?
Nafahamu vizuri sana.
Sasa mimi hapa mama nataka uongee naye akusikie ili yeye atusaidie kurahisisha hii kazi, ndoto zako ziweze kutimia.
Sasa namuomba Mheshimiwa Makonda, huu ni mtambo ambao uko hewani. Mimi mama yako nafikiri una kumbukumbu mwanangu, na ulinipatia nafasi kwamba unijengee nyumba ya vyumba vitatu na kiwanja. Unakumbuka ulikitaja mwenyewe kule Pemba Mnazi, Nikaja pale ofisini ukaniambia, mama subiri upate kiwanja, au kama ndugu yako ana kiwanja nitakujengea mama yangu. Lakini bahati mbaya uliteuliwa tena sehemu nyingine kikazi, sikupata nafasi ya kukuona mpaka hivi umekuwa mkuu wa Arusha huko. Nafikiri kwa chombo hiki unanisikia au anayesikiliza viongozi wengine, na waomba wamweleze huyu Mheshimiwa Makonda kama itawezekana basi anitimizie hii ahadi, kwa sababu alitamka yeye mwenyewe ni kiumbe wa Mungu, najua na ni mtu wa dini yule, hasemi uongo Makonda. Naomba mwanangu nihudumie mama yako, hii agizo lilolitoa na wewe nitimiziwe, maana mimi na hali ngumu sasa hivi kwa kweli kimaisha. Alafu kama itawezekana, wewe ni mkuu, unaweza ukanibeba kwa mama mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nimekuwa nikienda sehemu zingine nababaishwa tu, sisaidiwi chochote, mpaka wengine wamedanganywa kwamba mi nyumba imejengwa Tabora, sijui kakabidhiwa nani hiyo nyumba kama imejengwa kwa niaba yangu mimi, nisipewe mimi mwenyewe. Tabora kule mkuu aliokuwa wa mkoa sijui ni nani wakati huo, asingesema kwamba hii nyumba inajengwa kwa sababu ya huyu mama, mbona sikupewa hiyo nyumba? Watu wamenizushia tena. Huyu dada namkumbuka alionipa kauli hiyo, mheshimiwa alikuwa ofisi ya mheshimiwa pale, mmoja anaitwa Fyataga. Huyu dada jina nimemsahau, alafu alikataa kutaja jina lake kuniambia. Aliniambia, wewe mama, mnababaisha tu, mnapoteza muda, nyumba mbona umeshajengewa Tabora huko? Kama ana uhakika aje anipeleke Tabora kanionyeshe hiyo nyumba niliojengewa mimi, alafu nisikabidhiwe mwenyewe, Nijengewe mimi apewe mwingine, inawezekana? Naomba kwa imani yenu wakuu wangu, nisaidieni, nisaidieni na mimi nipate hatima yangu ya mwisho. Nimetumikia serikali, mbona kuna watu wengine wamefanya kazi sio kama yangu? Na najiuliza Tanzania hii wako maopareta wangapi wa kike? Naomba mheshimiwa mnihurumie kwamba mama yenu elimu yangu ni ndogo, lakini nimefanya kazi kubwa kuliko wanawake wengine, wabunge wa nani, nimewazidi kwa hii kazi nimefanya. Kwa nini mimi sipati haki yangu? Naomba na mimi serikali nihurumie mama yenu, na nimekwisha kuathirika mimi hapa macho, pressure na tatizo la sukari. Mwisho wangu mimi nangojea tu kuitwa na Mungu kwa kweli, nipate pa kuishi mpaka mwisho wa maisha yangu. Naomba sana mnisikie kilio changu, na kiongozi yoyote atakayesikia, naomba nihurumie, mnifikishie kwa Makonda au kwa Mama Samia. Kwa kweli nimetumika sana na mimi nchi, naomba nihurumiwe.
Sawa mama. Ombi lako nadhani litakuwa limesikika na watakuwa wametusikia. Kwa hapa mama, natamani kufahamu unaishi na nani na hapa ni nyumbani kwako.
Hapa ni kwa mwanangu. Kwa mwanangu wa kike, yuko na mme wake na vitotototo vyake vingine vilikuwa hapo ukumbini. Ndio nilipokuwa hapo. Mwanangu wa kwanza huyo ndio niko hapa kwake.
Huyu ndo mwanao ambaye ulikuwa unaenda naye kwa Mwalimu Nyerere.
Niliokuwa naenda naye kwa Mwalimu Nyerere ni huyu hapa. Yule dada yake nilikuwa naenda naye tu sehemu zingine hizo, ardhi wapi huko.
Na hapa sasa hivi ni kitu gani sana kinakusumbua kiafya?
Kiafya naweza kukuambia na maradhi kama manne hivi. Sukari inanisumbua. Macho haya kama ninavyokuambia nimekwenda mpaka Muhimbili bado sijapona. Halafu na pressure inanipanda saa ingine mpaka 300, 200 na ngapi, pressure hiyo. Halafu na mgongo na miguu hii imekufa ganzi kabisa. Hata utembeaji wangu sasa hivi labda nipate pikipiki inisukume hata pale barabarani nikapande gari, sio kutembea mimi mwenyewe. Ganzi imenibana sana, nashindwa kutembea. Macho sioni mbali kule, mtu naweza kumuona kiwiliwili lakini sura simtambui.
Pole sana mama.
Asante.
Tupo na mtoto hapa wa Bi Mwanahamisi. Habari?
Salama za kazi.
We ni mtoto wangapi? Mimi za kazi ni nzuri sana.
Wa mwisho na ndo wa sita.
Nataka uniambie changamoto ambazo mama anazipitia.
Changamoto anazozipitia ni nyingi. Sema isipokuwa ndo hivyo tu, Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha mja wake akahangaika moja kwa moja. Tukianzia kwa changamoto alizozipitia sio yeye, hata sisi, kwa sababu hiyo hata sisi tumezipitia. Kwa sababu nakumbuka kipindi sisi tuko wadogo, mama anatuacha Tabora, anakuja huku kwa ajili ya kufuatilia mambo yake, anamaliza miezi hata mitatu nyumbani hayupo. Kwa unakuta ule uwepo wa mama unakuwa haupo, na mimi kipindi hicho kwa mfano kama mimi nilikuwa bado mdogo sana. Kwa mara nyingi nilikuwa namkosa. Mpaka ikafikia hatua sasa ikabidi anihamishie shule huku ili niwe naye karibu, kwa sababu nilikuwa bado mdogo sana. Changamoto nyingine anazozipitia ni nyingi, kwa mfano hiyo za afya kama alivyosema, lakini pia maisha. Kama mnavyojua Tanzania wengi hali zetu kwa kweli kiuhalisia sio zile za juu, ni vile tu tunaishi, Mwenyezi Mungu anatupambania. Kwa sababu kama hapa tulipo hapa ni kwa dada yangu ameolewa, na dada yangu ana watoto wake, ana mume wake. Sasa kikawaida mzazi sio mbaya mtoto kumlea mama, lakini yani ni kama familia nzima tumekaa kwa dada, yani wengine tumekulia hapa mpaka mimi nikaolewa, nimeolewea hapa. Nimesomea hapa kwa dada yangu, kanisomesha, naye ni anahangaika. Maisha yake ni ya kuhangaika. Saizi yuko kwenye mihangaiko kwa ajili ya mama, anahangaika, anapambania familia. Kwa hiyo yani changamoto ni nyingi sana, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwenye afya yake, kuishi, yani kama mnavyojua mtu akishakuwa mtu mzima, akishakuwa mzee anahitaji vitu vingi sana. Anahitaji akae mazingira ambayo ni rafiki kwake. Kama hapa sasa hivi anahangaika, mara nyingi anaishi hapa, lakini kulingana na hali ya hewa sasa hivi joto kali sana, hawezi. Sasa hivi tuko Chanika kwa mjukuu wake.
Ni nini wito wako kwa serikali?
Mi wito wangu, yani serikali imsikilize mama yangu na imtimizie kile anachokiomba, kwa sababu naye pia amefanya kazi kwa kiasi chake. Lakini pia imuhurumie kulingana na hali ya maisha ambayo yuko nayo. Kwa sababu kuna wengine unakuta wamefanya kazi serikalini, lakini kwa sasa hivi ukitizama kulingana na watoto wao labda wanajiweza kimaisha, unakuta mtu katika hali yake ya uzee yuko vizuri. Lakini sasa sisi hatujiwezi kimaisha, hali zetu ni ngumu, yani tunajitafuta bado. Kwa hiyo kusema tutamlea mama vile ipasavyo kama mzee anavyotakiwa kulelewa, hatuwezi. Tunaminyana sana yani.
Sawa. Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani, tumeongea na mama ambaye amelihudumia Jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania takriban miaka 10, lakini pia tumeongea na mwanaye kutuelezea changamoto ambazo wanazozipitia kutokana na mama, maombi yake kwa serikali ya kujengewa nyumba, lakini pia hali yake ya kiafya kwa sasa hivi sio nzuri, na imani serikali yetu ya sasa hivi haswa ikiongozwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan watamsaidia huyu mama aweze kufanikisha kile ambacho yeye anakiomba, lakini ni haja yake ya moyo kubwa na ndoto yake ambayo anaitamani itimie. Kwa leo sina la ziada. Ulikuwa na mimi rafiki yako wa muda huu au rafiki yako wa siku zote ambaye nakuletea matukio ambayo yanatokea kwenye jamii yetu. Si mwingine ni Sharifa Hamza, Zamaradi TV, Home of Reality 413.